Mzee wa Ngenga, tumeweza kuona kuna battle limetokea kati yako na ndugu yako Kivulande. Kivulande ameweza kusema kwamba Mama Diamond Dangote kwamba hajawahi kumsaidia na hategemei kusaidiwa chochote kutoka kwake kwa sasa. Je, ili swala wewe unaliongeaje? Maana tumeona ukaribu wako kati ya wewe na Mama Dangote.
Ile alitamka hiyo kauli Kivulande, mimi sijawahi kumsikia.
Naam.
Na kwa kifupi ile mdogo wangu mimi Kivulande sina competition naye yoyote, ila kama atataka competition na mimi aje.
Ila inasemekana kwamba ndugu yetu huenda kuna njia ambayo unapitia, ndio maana Kivulande kila ukikutana naye anakuogopa.
Njia hamna, ni kazi tu, yaani kazi tu.
Naam.
Mimi sidhani kama Kivulande ananiogopa, mimi ni kaka yake. Anapokuwa na jambo anataka ushauri na mimi namshauri kama mdogo wangu, lakini kusema kwamba eti kuna njia anatumia, ni kazi tu, apige kazi, tunapiga kazi, tunatafuta riziki wote. Yeye anatafuta riziki, mimi natafuta riziki. Binadamu ni riziki ndio kila kitu.
Swala la pete na swala la fimbo, wewe unalizungumziaje?
Pete hii na fimbo hii, si ndio?
Naam. Naam, naam, naam. Naam.
Fimbo yangu, pete yangu. Sasa mtu tena anataka nijaji mpaka kwenye pete zangu ninazovaa. Na hapa bado kuna ya blue iko hapa, bado imekatika kidogo. Kwa hiyo nimempelekea sonara wangu anitengenezee. Tena nitavaa mpaka shingoni pete, wala siogopi mtu.
Shingoni.
Nitaivaa mpaka shingoni. Wajue kabisa maisha yangu hayamuhusu mtu. Unajua kuna binadamu bwana wanataka waishi wanavyotaka wao. Haiwezekani. Kila mtu ana maisha yake na namna yake ya kuishi. Mipango yangu mimi sio mipango ya kwako wewe. Kama umechelewa wewe, nimewahi, niache niwahi. Kama umewahi, mimi nimechelewa, niache nichelewe, nitafika mahali pangu. Kwa hiyo kwa kifupi, pete yangu haimuhusu mtu, fimbo haimuhusu mtu, vitu vyangu. Umeona? Na sasa hivi imezuka, maneno yamekuwa mengi mno kuhusu fimbo yangu. Fimbo yangu inakuhusu nini? Mbona ukushangaa fimbo ya mwalimu wako alikuwa kuchapa bakola kule shuleni? Unakuja kushangaa fimbo ya mzee wa Ngenga leo sababu chapi, chapi watu. Tuachane kimjini mjini jamani. Kila mtu na maisha yake.
Okay, tumeweza kuona ukaribu wako wewe na Diamond Platnumz. Je, tutegemee chochote kati yenu?
Mimi Diamond namkubali sana. Diamond namkubali. Yaani Diamond yule ni ninja. Umeona? Mwanzo mimi nilikuwa naonaga watu wanazungumza, oh, ana roho mbaya. Sio kweli.
Mara Freemason.
Diamond bwana, Diamond hatari. Diamond yani ni mtu mmoja. Kwanza mimi mtu akimchukua Diamond kanichokoza mimi. Mimi nasema ukweli. Kuna siku wale kina Baba Levo walikuwa na midomo.
Wacha wewe.
Kuna siku atachokozwa Diamond nikiingia mimi.
Mziki utaingia.
Kwanza mimi mama yake Mama Dangote, Mama Dangote, Mama Dangoenga. Mimi ndo mshikaji wangu sana, rafiki yangu Swaiba. Mwanangu njoo, kuna kitu umeteleza hiki na hiki sijapenda. Mtu huyo juu ni mamako. Mama Dangote kama alivyokuwa Madia Kopa kwangu. Kwa hiyo na Diamond ni hivyo hivyo. Mtu akimchokoza Diamond amelichokoza sisi mashabiki. Sisi wakati mwingine tunakula sasa hivi, tunakula sisi. Diamond kapitisha njia kubwa mno. Mimi niseme ukweli. Mpaka tunakula, tunaishi, maisha yanakwenda. Tunalipa kodi mjini. Tunapata maisha, tunajenga vijumba vyetu kwa na sisi. Diamond kachangia kwa mchango mkubwa. Yule jamaa Mwenyezi Mungu ampe nafasi, ampe maisha marefu. Kwa hiyo atakayesema Freemason naende Freemason akapate. Kwani shida nini? Kama ukimwona yeye mwanga analoga, nenda naye karoge mganga, tafuta mganga wa kwenu huko Kalungu yeye, nenda kafanye mambo. Lakini kusema kwamba eti unamwambia mtu uchawi tu, wewe mchawi ulimjuaje mchawi kama sio naye mchawi? Ulimwona wapi analoga wakati wewe binadamu na yeye binadamu? Kama yeye analogea sehemu na yeye nenda, yeye analogea kulia, nenda kushoto karoge. Kama kweli uchawi una faida, nenda karoge. Watu wanafanya kazi mjini, ndio maana maisha yanakwenda. Na nyota pia, nyota yako ishakuwa mfifio, nyota inakiza kama umezaliwa kwenye mikaa. Utaka ung'ae, unang'aje kwenye mikaa? Kwenye mikaa unang'aje?
Basi sawa Ngenga, la mwisho la kumalizia kwa watu ambao wanakutazama.
Mimi nawapenda watu wangu. Mashabiki ndio kila kitu. Dunia duara, wenye busara washaongea. Si ajabu mfalme kuacha kiti akampisha mwingine. Kila kitu kina wakati, ukiforce bahati utapata mikosi. Mchawi si paka kuroga, hata chuki ni uchawi, unanichukia kwa kipi riziki ya kwangu mimi? We nani mpaka utakuziba riziki yangu? Utaziba njia, sio riziki. Riziki yangu yaweka Mwenyezi Mungu tokea mbinguni. Yeye ndio anayegawa, ndio anayetoa. Kwa hiyo wanaonipenda mimi nawapenda. Wasionipenda watajua wenyewe, maana dunia haijaumbwa kupendwa na kila mtu. Nipendwe kila kitu na kila mtu mie pesa. Hiyo pesa kwa nini inachanwa? Watu wana famasi yale. Naitwa mzee wa Ngenga, mzee wa kuongezewa riziki, nishapoe kikuma mafura jikaze. Haya ni majaliwa, kama upendi imalize. Wote mkovumba kwa romba utaomba poa, hivyo ndio mwisho wa ubaya kudadadeki. Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.